Yes, bana, moja story ambayo tumeamua tukusanue leo ni story ambayo inamhusu Vanny Boy Rayvanny as CEO wa Next Level. Ukizungumzia Rayvanny Boy unamzungumzia msanii ambaye kashafanya mambo makubwa sana hapa Tanzania, kashafanya mambo makubwa East Africa, kashafanya mambo makubwa Africa na kashafanya mambo makubwa dunia, you know. Ukizungumzia Rayvanny unazungumzia ni mtu ambaye ana ngoma kubwa ambazo ziko kwenye chati, ana tuzo ambazo ana moja tuzo ambayo Tanzania ana msanii yoyote ambaye alishawahi kuibeba, you know. Ni msanii aliyobahatika kupanda majukwaa yenye heshima. Ukizungumzia majukwaa yenye heshima, anazungumzia yale majukwaa ambayo yana status kuitwa jukwaa. Hivi vitu Rayvanny vyote kashamaliza. Kwa hiyo ukizungumzia Rayvanny unamzungumzia chui ambaye ana unyama wake. Na ndio maana leo tukaona kwamba WTV tukuletee story kidogo kuhusu Vanny Boy, japo story zimekuwa nyingi. Kama unavyokumbuka kwamba Rayvanny ni mtu ambaye alikuwa WCB, alikuwa signed under WCB, ila tumeendaenda ya miaka iliyopita kidogo hivi tuweza kumwona Rayvanny kama akaamua kuanzisha lebo yake ambayo inaitwa Next Level. Toka ametinga Next Level zipo ngoma zilizoweza kwenda viral, ila moja skendo au maneno ambayo amekuwa akimpa na romance tukiziona kwenye mitandao comment kama mziki wa Rayvanny toka ametoka WCB watu wamekuwa wakidai kama unashuka, ila mimi naamini kwamba Rayvanny anazidi kupanda. Ukiangalia toka ametoka WCB bado kuna vitu amezidi kuvifanya, na mpaka leo tunavyozungumza Rayvanny ni mtu ambaye kashapiga mashow makubwa, kashaenda kwenye Grammy, ana ngoma kubwa ambayo inaitwa Tetema. Hii ni ngoma ambayo iko so viral, viral, viral. Kwa hiyo lazima tumpe maua yake. Ila moja story ambayo tumewaletea kutoka kwa Next Level, Rayvanny mwenendo wake wa sasa hivi, Mwenendo wake wa sasa hivi tukiangalia, yani kuna ngoma ameziachia hii. Tumeweza kuona Peponi haijakaa siku ngapi, mbili hivi, ameweza kuachia ngoma nyingine inaitwa Angelina. Of course Angelina ameweza kuandika sana, yani katika nyimbo ambayo Rayvanny ashai kukaa kaandika kwa Kiingereza, kwa ngoma hii aliyoachia, mimi Rayvanny nakupa asilimia zote. Wewe ni mshikaji wangu, blaza wangu, kwa kitu unachokifanya kizuri kinaonekana. Kwenye Angelina umeweza kunyosha, hiyo ni saluti. Pia na tukikumbuka Peponi, Peponi bonge la ngoma ambalo lina idea kali. Ila tunachojiuliza ni kwa nini siku mbili ngoma nyingine, japo tunajua kwamba wewe ndio unatafuta maokoto. Jinsi unavyozidi kuachia ngoma tu ngoma, kwamba ndio watu wanazidi kuangalia, wanazidi kuview, wanavyozidi kuview ndio wanavyozidi kutengeneza hela. Kwako hicho ni kitu kizuri, Sio kwako tu, ni biashara, you know, the way you make money, the way people they view, the way you make money, ndio kitu ambacho tunaweza kufanya Rayvanny. Lakini kama tunazidi, yani kama usiruhusu watu kuzoea, ngoja niende direct. Yani usiruhusu watu wakuzoea, ni kwamba kila muda unachia ngoma. Kila baada ya siku moja unachia ngoma, kila baada ya siku mbili unachia ngoma, baada ya siku tatu unachia ngoma. Sasa hata mashabiki zako wale wanaokufuatilia wataanza kukuzoea. Yani tengeneze hata statistics ambayo unaenda mashabiki kwanza hata wanakumiss Rayvanny analicha lini. Ukiachia chupa na mimi watu wanalipokea kwa kasi, lakini unavyoachia ngoma leo, kesho, kesho kutwa watu wanashinda kuelewa, waangalie, wafuatie nyimbo gani. Umetuachia Peponi, Peponi ndo kwanza tunakuwa zidi kufuatilia mpaka. Ila tunavyoongea mpaka sasa hivi kuna mkwaju mwingine unaitwa Angelina. Ni bonge la mkwaju. Kwako ni hela. Na sometimes wanasema msanii anavyoachia ngoma ndo anakuwa active. Ila mimi ninachokiona mashabiki zako ndo wanaanza kukuchukulia mtu wa kawaida. Yani toka umetoka WCB ukiamua unaweza ukaachia ngoma mfululizo, kwa watu wanaanza kukuchukulia wa kawaida. Yeah. Jaribu kutengeneza kitu ambacho ukikifanya kama naamini hamna mtu anayekuzoea. Yani hatukatazi mtu mind kwa nini unachia ngoma leo, kesho, kesho kutwa, ila tunawishi kwamba wachie ngoma leo hii tuisikilize, tuielewe, tuibende, alafu tukumisi, wachie ngoma tuipokee, you know. Ni vitu ambavyo vinafanya wasanii wanazidi kudumu kwa muda mrefu, mashabiki zake wanakuwa namnaye, akiachia kitu yani watamani ajue amefanya nini, lakini ukiachia leo, kesho, kesho kutwa, hata ikitoka ndo ile ile, unatengeneza hela, ila na mashabiki sasa hivi kama wanazidi kukuzoea. Rayvanny, Angelina bwana, tunakupa saluti sana ha? Kwenye Peponi bonge la saluti.
Pia tumeweza kuona show ilikuwa unaipiga hapo Angola, ilikuwa ni bonge la show ambalo ni kubwa of course. Tumeweza kuona Tetema bado inapumua kule nje. Hiyo ni recap kutoka hapa pa Wide TV, ni story ambayo inamhusu Rayvanny. Lakini pia usisahau kwamba Rayvanny ni mtu ambaye juzi juzi ameweza kutrend kwamba hataki kuhusishwa kwenye tuzo za Tanzania TMA ambazo zinasimamiwa na Baraza la Muziki Tanzania BASATA, kwamba anaona kama vitu haviko sawa. Ila nikukumbushe kidogo, BASATA wamekuwa ni mwamvuli wa muziki wa Tanzania. Zungumza mwamvuli ni wamekuwa ni watu ambao wanaipambania sanaa ya Tanzania kwenda viral, na moja ya msanii ambaye anakula matunda sana ya BASATA ni Rayvanny Boy. Kama unakumbuka aliweza kuingia Bongo hapa na tuzo kama tatu, zaidi ya tatu. Mmoja kiongozi wa BASATA alikuwepo pale airport mpaka mida ya saa 6 saa 7 kumsubiria msanii wake akampokea, na tunakumbuka pale kuna mahojiano aliyofanya na kwamba wana appreciate mchango anaofanya Rayvanny. Lakini kitu ambacho ameweza kwenda viral kusema kwamba wasimhusishe. Pia tumeweza kuona BASATA nao wamejibu vile vile kwamba wanampenda msanii wao na wanatamani azidi kufanya kazi nzuri na kuitambulisha Tanzania viral to viral. This is the story from Wide TV.